Risala za rambirambi zinaendelea kutolewa kwa familia ya mwanasiasa shupavu wa upinzani humu nchini Kenneth Stanley Njindo Matiba aliyefariki dunia jana akiwa na umri wa miaka 85. Tupate taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi wakiwemo Naibu Rais William Ruto wametuma rambirambi zao kwa familia yake marehemu.
My wife Margaret and I send Mrs. Edith Matiba and her family this message of condolence and encouragement following the death of Mzee Kenneth Matiba.
Many of us here belong to different political parties today, and we enjoy that diversity in political opinion and political parties because people like Kenneth Matiba made it happen.
For this country. We know his sacrifice for the sake of democracy, for the sake of our generation to come.
Matiba is an inspiration and he's a symbol. He's an icon of what leadership is. If you want to put leadership in graphics, might be the graphic that you'd put across is that of Kenneth Stanley Njindo Matiba.
We celebrate his work. He suffered personal health as a result of his agitation for multipartyism.
He was a second liberation hero.
He defined what selflessness as a leader is all about. He defined integrity. He defined hard work.
Matiba, kama alivyojulikana humu nchini, alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Karen iliyo jijini Nairobi. Mwanasiasa huyo maarufu ambaye alitatiza pakubwa siasa za rais wa awamu ya pili Mzee Daniel Toroitich arap Moi alizaliwa Juni mosi mwaka 1932.
Hope that we are going to have as many as possible standing.
Kenneth Stanley Njindo Matiba aligonga vichwa vya habari kuhusiana na mikutano ya Sabasaba, hasa ule wa kwanza kabisa uliofanyika Julai 7 mwaka wa 1990, lakini alikamatwa na akafungiwa gerezani bila ya kufikishwa mahakamani. Matiba na rais wa awamu ya tatu nchini Mwai Kibaki walikuwa mstari wa mbele wakati wa siasa za upinzani za mwaka wa 1997.
I do not want anybody to think or feel that I hold the view that because I am standing, nobody else should stand.
Wawili hao walikuwa miongoni mwa matajiri wakubwa nchini Kenya, lakini Matiba alipoteza sehemu kubwa ya rasilimali yake. Mawakili wake wakiongozwa na wakili mashuhuri Paul Muite walifaulu kuwasilisha kesi mahakamani ambapo serikali iliagizwa kumlipa Matiba jumla ya shilingi milioni 945 sawa na dola milioni 9 za Kimarekani.
I have not been received like this.
Matiba tayari alikuwa amepata ridhaa hiyo kama ilivyoagiza mahakama.